Kaunti 9 zilizoko maeneo kame nchini zinaangaziwa na Wizara Ya Afya kufuatia mkurupuko wa ugonjwa wa Yellow Fever. Visa 15 vimesajiliwa katika kaunti ya Isiolo huku watu watatu wakipoteza maisha yao. Kulingana na ripoti kutoka Wizara ya Afya, kisa cha kwanza kilisajiliwa tarehe 12 Januari mwaka huu. Kulingana na kaimu mkurugenzi wa Wizara ya Afya Daktari Patrick Amoth, ugonjwa huu umeathiri watu kati ya miaka 11 hadi 65. Wizara ya Afya sasa imeelekeza vitengo maalum chini ya wizara hiyo kuzuru kaunti ya Isiolo pamoja na kaunti jirani ili kukabiliana na ugonjwa huo.
Nafikiri nyote mnaelewa hawa ni pastoralist communities. Na pastoralist communities kuweza control sio rahisi kwa sababu watu wanafuata mifugo yao. Lakini ile containment mipango tumeweka, jambo la kwanza tumesema ya kwamba tutaenda kwa radio tuweze kuhamasisha wananchi ya kwamba kuna hii ugonjwa na ugonjwa inatokana na umbu, na pia wale wamepata hii ugonjwa wakiumwa na umbu na ikienda kuuma watu wengine itaeneza hiyo ugonjwa.
Mpango ambao kulingana na katibu mkuu wa muungano wa madaktari nchini KMPDU, Daktari Davji Attelah, utapiga jeki vita dhidi ya Yellow Fever.
The first thing is to have the population where there is an outbreak vaccinated. And this should be the healthcare workers, should be the population at large and everybody, so up to about 80% so that you can curb the spread of this and the effect that comes out of the infection. The other thing is that we know that these vectors spread by staying in the stagnant waters. They're just mosquitoes, the Aedes mosquito, the stagnant waters and the likes. So there's also need to really eradicate these particular vectors so that the spread can be curbed, that the mosquitoes can actually be eradicated from those particular regions where there is an outbreak.
Ila Attelah ameshikilia kuwa wizara hiyo pamoja na serikali za kaunti ambazo huenda zikaathirika watafute suluhu mwafaka, huku wakazi wa kaunti 9 wakikodolea macho athari za ugonjwa huo.
And this necessarily does not mean that it should only be those counties where there is outbreak, but also urban regions. That's one thing. The other thing is that we know there's an existing propellant or mosquito repellents that will ensure that when you apply them, you will not be, you get a bite from these particular mosquitoes. So that also needs to be available to the public and to those people, to the areas like in Isiolo now, and even Marsabit regions where we know there is an outbreak.
Isitoshe, Daktari Davji amesihi serikali za kaunti pamoja na Wizara ya Afya kushusha bei ya chanjo ya Yellow Fever ili kuhakikisha kila mkazi amepata nafasi ya kujikinga dhidi ya ugonjwa huo.
And as I'd said earlier, as much as the government is saying these vaccines are cheap or are affordable, one thing we need to know is that there are about 3,000 in public facilities. So then there's need for both county governments, like the Isiolo County, Marsabit, and all these COG, to make it more affordable and to make it available to the public. And even the Ministry of Health through the different vaccination programs. Because then it's the only surest way up to about 100% of those prevention for those who have been vaccinated.
Kati ya kaunti ambazo huenda zikaathirika na ugonjwa huo ni Wajir, Garissa, Marsabit, Meru, Samburu, Baringo, Elgeyo Marakwet, West Pokot na Turkana. Abdiaziz Hashim Mwanga wa Ebru.